Sikufosiwa nikupende we, mtoto wa kishua usinidanganye we.
E bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Online, na leo ni katika kile kile chumba cha mazoezi. E bwana, mimi leo nimekutana na kijana wangu hapa, ataenda kujitambulisha kwa majina, lakini pigo zake nilizoziona mimi nimemchukulia ni mtu mmoja mkubwa sana, alafu kuna sehemu anafanania hivi katika fani fulani hivi ya wasanii wetu wa Tanzania. E bwana, leo nimekuja naye hapa, nipo mbele zenu, nataka tupige naye mastori tupate kujua mawili matatu kutoka kwake. Cha kufanya wewe nifate katika chaneli yetu ya EMTV Online. E bwana, vipi hali?
Safi bana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa ARMAPIANO, ukipenda unaniita Dede.
ARMAPIANO aka nani?
Na Dede.
Kwa nini umejiita ARMAPIANO?
Nimejiita hivyo kwa sababu napenda sana mziki.
Unapenda muziki?
Yeah, sana.
Yaani kiufupi wewe ni mwanamuziki.
Mwanamuziki kabisa.
Unajua mipigo zako mimi mwenyewe nilivyoziona pale ukiwa una dance nini, mimi nikakuheshimu afu nikapiga saluti nini na hiyo pigo yako hapo mwanangu. Unaweza kuniambia ile design hii style ni nani?
Yeah, huyu ambaye design hii siwezi nikamjua, lakini unajua pita pita zetu huko masokoni wapi ndo nikaipata hii hapa mwanangu.
Lakini umeniambia wewe ni msanii, unafanya muziki. Unafanya muziki katika lebo gani?
Nafaa muziki kwenye Bomb Music.
Bomb Music.
Yeah.
Hiyo Bomb Music hiyo, tukisema Bomb Music ina maana gani?
Yani ina maana kidogo sana kwa sababu kwenye muziki huwa kuna vitu vingi sana. Ila sisi tukaona tujipange Bomb Music kwa sababu sisi uimbaji wetu unakuja kuripua yani.
Unakuja kulipua. Mwanangu, mbona umeongea kitu kikali hapo, unakuja kulipua kivipi?
Kivipi? Kwa sababu hapa kambini kuna magrupu wengi sana. Yani wapo wengi sana na wasanii wengi. Sasa tukaona kila mtu anaenda anapaparikia. Unajua kuna kazi ya mziki sio ya kukurupukia tupo kitandani, wewe nami nitakuwa mwenye sanaa ama nitakuwa kwenye kuigiza kwenye nini, hapana. Sasa inabidi uwe ni kitu ambacho ni kipaji yani kwa ufupi.
Yaani unachokifanya ni kipaji.
Sasa kipaji ninacho kabisa.
Nataka nikuulize swali la kizushi hapa maana.
Yeah.
Kuna aina ngapi za vipaji?
Kuna aina ngapi za vipaji? Vipaji vipo, lakini siwezi nikataja kama kuna aina ngapi kwa sababu vipaji ni vingi. Kuna naweza nikataja baadhi. Kuna aina ya vipaji ya mpira, waigizaji wa sinema na sisi waimbaji yani kwenye mnani hivi.
Basi sio mbaya. Sasa tuzungumzie kwanza kwenye lebo yenu.
Yeah.
Kwenye lebo yenu mpo wangapi?
Sisi kwenye lebo tuko watano.
Unaweza kunitajia wasanii watano?
Yeah.
Nani na nani?
Kuna mimi kwanza hapa kama mimi ARMAPIANO. Kuna Dogo Driver, Dogo ambaye tunaimba naye. Kuna huyo Belis K. Na kuna jamaa mmoja hivi ndo mkubwa kwenye lebo anafanania Imoda hivi.
Yaani ni copyright na Emoda.
Copyright na Imoda ndo tunaimba naye, anaitwa Kong. Na huyo hapa tuna binti mmoja anaitwa Sister Lina ndo tunatumika naye kazi.
Okay, sawa. Mnaweza kuniambia lebo yenu mlifungua mwaka gani?
Naweza nikakwambia ni huu mwaka hivi kwa sababu tungali tunaanza. Japokuwa tupo chini sana lakini tungali tunaanza. Ila vitu vitakuja hapo mbele sio vidogo yani.
Lakini umetoka kusema saizi ukisema kwamba nyie mtakuja kupasua.
Yeah.
Hapo kuna kitu sijaelewa hapo, mnapasua. Mna mikakati gani ili nyie mpase kuja kupasua? Ni kitu gani ambacho mmejiandaa nacho kwa kuja kupinzana na wasanii wa humu ndani?
Yeah. Hapo muuliza swali nzuri sana. Yeah, kwa kupasua tunapasua kivingi sana kwa sababu tunajiami kwanza na pigo zetu kwanza sio za humu kambini. Yaani tunatumika pigo zetu kama za Dar es Salaam wapi ndio sisi tunajisikia. Kwa sababu tukitumika na pigo za humu watu wengine hawajui maana ya muziki ni nini, na ndio maana wanakuja wanaingia kwenye hiyo fani, lakini sisi tunajifahamu na ndio tunasema tunakuja kuripua. Kuripua ni wale wote ambao fani yao sio muziki, wanakuja tu kujiingiza, yani wote tunawatoa, tunabakia kwenye mstari wale ambao wanapenda muziki na ni kazi yao, yani ni kipaji yani.
Basi kwa ufupi naomba nijue maana ya mziki. Mziki maana yake nini?
Aha. Muziki maana yake ni kitu ambacho unaimba kinaelimisha watu.
Ndio.
Unasikia? Huwa unaimba unaangalia hii kitu kinasumbua watu mbona? Na inabidi kuambia kwenda natangazia kila mtu eti hii kitu mkiacha ama kitu ni kizuri hivi ama ni hivi. Inabidi waimbie kwa sababu ukiimba watu wengi watasikia.
Basi ningependa kujua ni ngoma yako ipi ya kwanza au ngoma yenu ya kwanza ambayo mliwahi kuiachia mkiwa kwenye lebo yenu?
Ngoma yetu ya kwanza tuliwahi kuiachia inaitwa Noikela Wetu, ndio tulitoa hiyo.
Ina maana gani?
Yaani nitaenda kwetu, mwanamke huyo anashindwa na majukumu ya pale ndani, mme kumzingua sana, inabidi afunge vitu vyake aende kwao.
Lakini umedai kwamba mtakuja kupasua, lakini nikiangalia nyimbo ambayo umeisema hapo na title jinsi ilivyo ni mle mle ambao wenzenu wamepita.
Yeah. Yeah.
Sawa, sijaona tofauti. Hii inakaaje ndugu yangu?
Sawa, hiyo hapo ilikuwa nyimbo yetu ya kwanza, kwa kuwa watu wa pembeni pembeni walisema hapana, hamwezi mkaingia na staili mpya kwanza, inabidi kwa mpige kwanza wimbo mmoja wa kuwa wa mle mle ambao wenzenu walipitia, kisha hapo sasa mnaweza mkajua wengine mnaweza mkatumika.
Okay, basi tuendelee. Na kwa sasa hivi naona mpo katika chumba cha mazoezi, maana hapa baadhi yenu wametoka kudance wakawa wameondoka, na hisi na nyie mlikuwa mumu ndani. So nikakuona una dance pale. Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho umetuandalia?
Yeah. Naandaa mapiano kali sana. Ndio maana hapa tunakuja na hawa madogo napigaga nao dance tena. Ikabidi tukutane tunazoea, ila tukienda kutoa ile ngoma inabidi tuipigie dance, na ndio maana uliona tuko kwenye chumba cha dance hapa.
Vipi, upo kwenye mahusiano?
Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano nipo kabisa.
Upo kwenye mahusiano na nani?
Siwezi kosa kusema kwa sababu tupo kwenye sanaa. Nipo kwenye mahusiano na huyu mtu ambaye tunaimba naye.
Nani?
Huyo Sister Lina.
Sister Lina.
Yeah.
Sasa kwa nini uliamua kujihusisha naye kimahusiano?
Nilimpenda tu, nikavutiwa na hali yake na tabia yake, yani ikanivutia, ikabidi nimwambie tu kuwa nampenda japokuwa tupo kwenye lebo moja.
Sawa, lakini tukija kuangalia hii tabia ya kupenda sana mabinti ambao mnaimba nao kwenye lebo moja ipo sana katika magrupu mengi ambayo yanafanya kazi katika mji huu. Sasa na wewe ulidai kwamba utakuja kupasua, lakini naona nawe bado unapita mle mle, na wewe tena umeamua, au niseme umeona msanii wako asiendi mbali, na wewe ikabidi umchukue ili kumlinda au vipi?
Yeah. Yeah, ni kweli. Siwezi nikapenda aende mbali na mimi kwa sababu natumaa naye sana, yani natumainia yeye kabisa hata kwenye mziki wangu. Yani kama ana yeko, yani sijisikii vizuri. Yeah, ndio maana nikaona acha nipite mle mle kwa sababu akichukuliwa na wengine yani namkosa kiivo.
Unamkosa. Sasa unamkosaje wakati nyote mpo kwenye kazi ndugu yangu?
Si unajua kwenye kazi huko vitu vingi. Mimi singemwambia kama nampenda yeye kunivutia, kuna wengine wa jamaa wangemchukua na angetoka hata kwenye lebo hivyo, lakini kwa sababu tunapendana naye inabidi atakaa kwenye ile ile lebo, japokuwa anaweza akatoka kwenye mafeaturing kwenye vingine, lakini anajua anaimbia kwenye lebo fulani na kuna mtu wangu ambaye niko naye kimahusiano.
Basi sio mbaya. Vipi kwa ushajulikana?
Yeah, nishajulikana.
Kwa hiyo tutarajia harusi.
Yeah, sio mbaya, Mungu akipenda.
Basi neno moja kwa Alina.
Lina yani siwezi nikaongea maneno mengi ila tu nampenda.
Unampenda?
Yeah.
Unampenda kweli?
Kweli kabisa, serious kabisa.
Kabisa. Hivi ukimkuta nyumbani kwako kule amekufa, naona unafanyaje? Naona kufa.
Yani sijui
Lakini si baadaye kwamba unampenda.
kweli.
Sasa ukimkuta kwa amekufa, naona kufa.
Mambo yenu haya. Sasa
Niambie ndugu yangu, niambie ukimkuta kwa saizi amedendi, dimpa, kakata kamba mwanangu. Kwa hiyo unaona fika tu pale anaditia bisu la roho, unaona mfuata.
ya inawezekana kwa sababu ni mtu ambaye nimependa. Unaona kweli.
Mwanangu ni mfano wa kuigwa sana. Bwana, sisi tunahitaji neno moja au neno moja kwa wana EMTV, alafu baada ya hapo nataka uniimbie. Nipigie tu ka performance tu kadogo hapa ka live. Neno moja kwanza kwa EMTV.
Sawa, neno moja kwa EMTV.
EMTV.
Sawa. Msichoki kufuatilia EMTV kwa sababu inatuletea vitu vingi jamaa zangu, na msikosi kushare channel yetu ama channel yao kiufupi. Sawa, ndio neno moja, na msikosi kuwa nawaangalia wana. Oh.
Sawa, asante. Basi mimi natamani uniimbie hapa kidogo ili watu tupate kusikia sauti yako, na ni kweli je utakuja kupasua au na utaishia kama wale? Mimi naomba uniimbie kidogo tu, maiki hapa na kuhusu man.
Yeah, sawa. Onanana, naitwa Dede ARMAPIANO, sikufosiwa nikupende we, mtoto wa kishua sinidanganye we, moyo wangu nakupa siuchezewe, na ndoto yako kubwa ni kuwa na mie. Tutakula kiapo kwa padri na mashe, ikibidi msikitini kanisani na we, tutacheza soko soko kwichi kwichota he. Oh, mana Nikipenda napendaga kweli, moyo wangu kweli sio utapeli. Enzi za sasa ex akae mbali, nimefunga kurasa nimepata dali.
Bwana, mimi nakukubali sana mwanangu, una sauti ambayo kidogo inataka kufanania na Mbosso Khan. Haya, umenifurahisha sana kiukweli.
Okay bwana, sio mbaya, nashukuru hata mimi bwana.
Basi sio mbaya. Bwana, huyu ndo Amapiano kizazi sana, ni kijana mwenye talent ya kuimba na yupo katika kundi gani tena?
Bo Music.
Bo Music. Bwana, usisahau kufuatilia chaneli yao ya Bo Music. Wewe wafuatilia afu uone kazi zao anazozifanya. Je, ni kweli atapasua au naye atabaki kama wale wale?
Hamna.
Bwana, wewe mfuatilie jamaa Mapiano, na ametuandalia kwamba ameandaa kitu chake kikubwa ambacho ni Mapiano pia kama jina lake.
Mapiano sana. Yeah.
Sawa. Bwana, hii ni EMTV Online na hapa tuko na Mapiano, tunapiga naye mastori. Niseme tuishie hapa kwa siku ya leo, tukutane katika siku zingine. Usisahau kusubscribe channel yetu ya EMTV Online. Bye.